Wamenicheka, hata wengi wamenidharau, lakini Yesu utafanya njia. Wewe amini, naamini. Ee Yesu, utafanya njia. Wengi wamenidharau, hata wengi wamenitoroka, wanaona nimebaki peke yangu, lakini Yesu utafanya njia. Oh, sijui utakavyofanya, ninachojua utatenda. Oh, hata kwa mifupa mikavu una uwezo wa kupaa. Somebody say yo. Oh, utakayofanya, ninajua,
Ninachojua
ninachojua Bwana utatenda.
utatenda.
Somebody say one more time. Hata kwa mifupa mikavu,
Hata kwa mifupa mikavu
Bwana wewe una uwezo
una uwezo
wa kupaa.
wa kupaa uzima.
Somebody say one more time. Oh,
Oh, sijui utakavyofanya,
ninajua
ninachojua
Baba utatenda.
utatenda.
Haleluya.
Hata kwa mifupa mikavu
Mifupa mikavu, Bwana uwezo wa kupaa
una uwezo wa kupaa uzima.
Hata hili
Hata hili litapita,
natabiri,
hata hili litapita,
hata giza
hata giza likidumu, nitaona mwanga. Hata hili litapita,
natabiri,
hata hili litapita, hata safari iwe ndefu, mwisho nitafika.
hata safari iwe ndefu, Litapita, natabiri litapita, hata giza likidumu, nitaona mwanga. Hata hili litapita,
Natabiri litapita, safari iwe ndefu, mwisho nitafika.
hata mwisho mimi nitafika. Naamini,
Hata hili litapita,
ninaamini litapita,
natabiri litapita,
hata giza ikidumu,
hata giza likidumu, nitaona mwanga.
nitaona mwanga mwisho.
Naamini,
Kama unaamini Yesu, sema tena.
Yesu utafanya njia. Naamini, naamini,
Naamini.
Yesu utafanya njia.
Oh, thank you. Thank you, Lord. Patie Bwana sadaka ya makofi kila mmoja. Na tuseme amen kila mmoja. Sema amina. Mpe Bwana sadaka ya makofi tena.
Hallelujah.
Asante waimbaji, Mungu awabariki sana. Mungu awatendee makuu. Neema ya Mungu iwafunike. Sema amen. Sema amen. Salimia aliye karibu na wewe, muulize majina yake, anaitwa nani? Haleluya. Nashukuru Mungu kwa kijana yangu kutoa ushuhuda. Najua Sunday alitetemeka sana.
Alitetemeka, alitetemeka. Na ilipo happen kile kilifanyika, hauwezi kuwa, unaweza ukawa na mshangao, hizi vikoi imeingia kwa taya ya pikipiki na ikafunga mguu, mguu inafuruta chini, ikaingia mpaka ndani kwa bearing za mguu. Tulijaribu kutoa ikawa ni ngumu. Mama akakimbia kuomba kisu ya kukatakata pisi moja moja, tukakatakata pamoja na hiyo hatukufanikiwa. Na kwa sababu ilikuwa masaa ya usiku majioni, nikawaambia nyinyi chukueni gari muende nyumbani, wacha mimi niachwe nishughulike. Hawakuwa wanataka kwenda, lakini niliwahimiza na wakanikubali, wakaondoka. Nikapata mtu akaya pale, ikawa haiwezi toka, itabidi ni kung'oa mguu ndio tuweze kutoa. Tukang'oa mguu tukaweza kutoa. Kutoka hapo ikawa imeua mbele, so hapo ni kufurutwa nikuje tena Isiolo. Haleluya, sema amen. Kuna jambo ambalo nataka ukanielewe siku ya leo. Kwa hiyo barabara, hiyo pikipiki imekata chini yake nikiwa peke yangu, na ni hiyo area haikati, ikakatia hiyo area siku moja. Siku ya pili ikakata nikiwa na vijana wangu na wabeba masaa ya asubuhi. Siku ya tatu ndio hiyo sasa ikafunga mguu. The same area. Leo asubuhi Bwana akatufunulia kuna madhabahu yanajengwa kwa hii barabara. Haleluya. Mama anacheka na ananifanyia kidole, lakini wacha nitoboe. Sema amen. Haleluya. The same same area, ile ile mahali ambapo bike inaharibikia mara tatu, leo tumekuta wanaojenga madhabahu masaa ya asubuhi. Najua kwetu tunatokanga nyumbani saa 12 ndio tufike huku kabla saa 1. Haleluya. Na wengine wanga wanadhani tunalala hapa, lakini tunakujanga asubuhi. Haleluya. Sema amen. Tulipofika pale pale pikipiki iliharibika, tukakuta kamama mkongwe mama. Haleluya. Ai ai ai. Mama aliniambia we twende. Kwa maajabu aliyoyaona. Haleluya. Kando kando tu ya barabara pale pale tukakuta mjenga madhabahu. Nikamwambia hakika ndio huyu mjenga madhabahu kwa barabara. Mama akaniambia twende, kwa sababu hakuwa na nguo. Shetani ashindwe. Alikuwa mama akaniambia usiangalie, twende. Haleluya. Na ukweli nikaona tu wacha tu nitii, kwa sababu ni mimi tu kwa pikipiki na nina drive, wacha nitii, tukaondoka. Haleluya. Same same area hiyo tu mahali pikipiki inaharibikia mara tatu. Leo ndio tumekuta mjenga madhabahu. Kumbe Mungu amefungua macho yetu tuone kile kinafanyika kwa barabara. Sema amen. Na kutoka hapo nikamwambia tukiwa juu mahali, nikamwambia kwa saa hii, tulipopita hiyo miujiza inafanyika, nikamwambia kutoka hii siku naishi kuteremka hii mteremko polepole, hata nisikimbie. Akaniambia ni kweli, usiku unakimbia. Haleluya. Mimi situmiangi dakika nyingi kutoka nyumbani. Naweza niambia pastor uko wapi? Niko within. Hapa hapa tu. Mara nyingine nikiwa nyumbani nakwambia niko nyumbani, lakini ningoje. Na siwezi kuweka zaidi ya dakika 10. Maana ninakimbianga. Najiamini kwa hiyo pikipiki. Haleluya. Sema amen. Leo tumetambua. Sasa kenye kilikuwa kinatia kijana uoga hiyo siku, tumeelewa mahali madhabahu inatoka. Sema amen. Nilihubiri sana mambo ya mapepo ya kimanjini, na tukachukua hatua ya kukemea manjini.
Na kwa sababu shetani ana furaha anapopigwa, lazima atafute mitego yake ya kile atakachokifanya. Sema amen. Na ndio maana watakaa vikao wasemezane jinsi watakavyo kuondoa uhai, na hawataweza, maana Mungu amekulinda. Haleluya. Si Mungu awape neema walinde. Haleluya. Wewe unataka kuniambia kama ule mama ni wa kutoka Ukambani amekuja huku, tumekuwa na yeye kwa hii madhabahu tukiomba, tukiamini Mungu, na ameshuhudia leo akasema hakika hapa kwa mtumishi wenu kuna nani? Kuna Mungu. Sema amen. Suchapia hata hiyo sauti peke yake makofi. Haleluya. Na kwa sababu ya hiyo ninaamini ya kwamba mama anaporudi kwa Ukambani ataeleza kuna Mungu Isiolo. Sema amen. Leo tunataka kusema yaliyokuwa yamemfunga yote yatoke. Mapepo yame. Na leo kama umefungwa na pepo itakuondokea kwa jina la Yesu. Niliwaambia kuhubiri kwetu katika haya madhabahu si kwa sababu ni mahubiri, ni kwa sababu Mungu amepeana kile kinafanyika tukizungumzie.
A. Yes. Amen.
Haleluya. Na kwa hivyo katika anga ya siku ya leo nataka kuzungumzia mapepo na yatatii na yataondoka kwa jina la Yesu.
Amen. A. A. Amen. Amen.
Hebu tuingie katika kitabu cha Mathayo.
A.
Haleluya.
Amen.
Wacha tuingie kwa maandiko nikuelekeze Yesu kwa nini hata Yesu hakupendwa.
A. Amen.
Aliondoa mapepo wakamchukia. Kwa hivyo hata sisi watatuchukia, lakini hawatatuweza kwa jina la Yesu.
A. A. Amen.
Haleluya. Na kwa hivyo leo kuna neema.
Amen. A. Amen.
Kuna neema ya siku ya leo.
Amen.
Hapa hivi kuna udhaifu wa pepo itatoka.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Ile mstari wa 24.
A.
Mathayo 4 tuanzie mstari wake wa 24.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 4 kuanzia mstari wake wa 24. Na habari zake
Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya.
zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa wawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya.
Hey, haleluya!
Amen.
Hiyo ndio ilifanya Yesu achukiwe.
Yeah.
Haleluya!
Amen.
Kama kuna kitu kilifanya mwana wa Mungu akuwe chukizo, ni hicho kitu ambacho alichokifanya.
A. A.
Akaletewa wenye pepo, pepo zikaondoka.
A. Amen.
Akaletewa wenye pepo, bubu wakaongea.
A. Amen.
Haleluya! Hebu sikia, kuna vitu nataka tukaangalie siku ya leo, kana kwamba tutaishi kupigana na anga ya mapepo, lazima yatufuate yatupige vita, lakini hayataikuwa na mafanikio.
Amen. A. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Ukienda kwa maombi, jua ya kwamba uko hatarini.
A. A.
Jiandae kwa sababu ya maombi, jiandae kwa sababu ya vita.
A. A.
Haleluya!
Amen.
Si kwa sababu hauombi, unaomba lakini wanakufuata, unaomba wanakupiga vita, lakini leo
A. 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 Ah.
kuna boma zitawaka moto.
Glory.
Haleluya! Kuna boma zitawaka moto, kuna mitaa itawaka moto.
Amen. Amen. Moto.
Kama niko hapa nikiri ya kwamba kuna moto mahali inaweza waka wiki hii.
Moto. Yes. Moto. Yes. Hey.
Haleluya! Hebu rudia hiyo mstari tena.
Amen. A.
Sikia chukizo ya Yesu mahali inatoka. Kwa nini wanamchukia?
Mm. A.
Haleluya! Na kwa hivyo hata sisi katika haya madhabahu hawatatupenda, hawatatupenda, hawatatuongelea mazuri, lakini tutapiga vita ya Yesu.
Amen. A. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Hebu amini vita mahali inatoka leo.
A.
Hebu rudi kwa maandiko.
Amen.
Hebu rudi hapo hapo.
Mstari wa 24.
Hey, na habari zake zikaenea katika Shamu yote, zimeenea Isiolo mjue.
Na habari zake zikaenea katika Shamu yote.
Haleluya!
Amen.
Hapa kuna miujiza inatendeka.
Yes.
Hapa kuna watu wanafunguliwa.
Yes.
Hii habari imeenea mji wa Isiolo.
Umekuja kwa sababu umeelekezwa.
Amen.
Kuna neema pale, enda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakaenea, ripoti zikaenea, maradhi mbalimbali na mateso.
Na mateso, Wenye pepo.
Waliokutesa wajue mateso yatakuondokea.
Amen.
Haleluya.
Yesu Kristo. Amen.
Sikia nikwambie, kuna watu wamekuandalia mateso, wanakukalia kwa mateso, yanaenda kuondoka kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya. Habari inaenea kwa waliokamatwa na mateso, wakuja watapokea hiyo neema yao.
Amen.
Maandiko yakasema nini? Hey, wenye pepo Wenye kifafa, watu hao wanaanguka.
Wenye pepo na wenye kifafa.
Haleluya.
Amen.
Hapa hivi huenda kuna mtu alikamatwa na pepo, na hiyo pepo tunainenea kuanzia sasa ianze kuona mlango.
Amen. Amen. Kwa jina kuu la Yesu.
Hakuna aliye hapa atakuwa na pepo tena.
Yes.
Pepo ihame.
Yes.
Pepo itoke.
Kwa jina la Yesu.
Maandiko yakasema nini?
Na wenye kifafa Na wenye kupooza.
Na wenye kifafa. Sikiza, mwenye kifafa akikamatwa na kifafa, inakukaushanga hata mbele ya watu unakaukia, unauma ulumi. Haleluya.
Amen.
Hauwezi ukaweza kuanguka. Wakamchukia kwa sababu wenye kifafa wamepokea uponyaji. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nitakuonyesha waliomchukia. Hebu na tuendelee.
Na wenye kupooza akawaponya.
Na wenye kupooza Akawaponya na wapokea uponyaji.
Kwa jina kuu la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Tunanena siku ya leo, wakiingia katika haya madhabahu, wasitoke vile wamekuja, wasiondoke vile wamekuja.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuingie katika kitabu cha Luka 13. Luka 13. Haleluya.
Amen.
13 mstari wa 11 kuendelea. Nataka leo watu wapone, watu wapokee uponyaji.
Amen. Amen.
Ambia aliye karibu nawe, jirani, utapokea uponyaji wako.
Jirani, utapokea uponyaji wako.
Simwambie tena.
Jirani, utapokea uponyaji wako.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo kuna jirani yako anapokea uponyaji hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo uliye naye ni jirani yako. Hiyo mnaweza mkazungumza chochote ambacho mtaweza, lakini leo jirani yako anapokea uponyaji. Maandiko akasema nini? Tuendelee.
Amen.
Luka 13 mstari wa
11. Pamoja nasi katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 13 kuanzia mstari wa 11.
Fanya haraka.
Na tazama, palikuwa na mwanamke
Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, Hawezi kujinyoosha kabisa.
aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, amepindana, hawezi kujinyosha kabisa.
Sikia, miaka 10 Haleluya.
Na minane. Amen.
Miaka 10 Akona nini?
Na minane. Pepo.
Akona nini miaka 18?
Pepo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe uko na miaka ngapi? Hebu mwangalie. Hata kuna mtu ajui miaka yake. Uko na miaka ngapi? 10? Simama. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Miaka 18 mtoto amezaliwa akakuwa mkubwa kiwango hiyo, naye akiwa amebebwa na nini? Ukiwa unabebwa na pepo, kuna kazi unaweza ukafanya? Unaweza ukajisaidia? Hapa hivi kuna watu wamebebwa na pepo, kaa chini. Haleluya. Hapa kuna watu wamebebwa na pepo, pepo imewabeba na hawajisaidii kwa sababu kuna pepo katika mwanya. Na leo ishindwe.
Kwa jina kuu la Yesu.
Leo iondoke.
Amen.
Leo isambaratike.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna pepo imekufunga, naanza kuiona itoke na mlango.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Miaka 18 amekamatwa na pepo, imemnyamazisha, imemwambia hakuna kazi utafanya, imemwambia hakuna fedha utapokea, imemwambia hakuna mahali utaenda, maana wewe ni mtu uliyepagawa na uko na pepo, utakaa hapa. Haleluya.
Amen.
Miaka 18 umefungwa kukaa mahali moja, sio pepo ianze kukuondokea siku ya Ya leo.
Amen.
Siondoke kwako, siondoke kwa mali yako, siondoke kwa watoto wako.
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Miaka 18 watoto wametekwa, watoto wamekaliwa, kazi imekaliwa, familia imekaliwa, miaka 18.
Eh. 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 Eh.
Na kuanzia saa hii leo ndio siku yako ya miaka yako ya pepo kuisha.
Amen. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Haleluya. Pepo iondoke. Hebu na tuendelee.
Mstari wa 12. Yesu alipomuona alimuita, akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako."
Yesu alipomuona alimuita, akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Alikuwa na pepo ya
Udhaifu.
Haleluya. Kwa hivyo ukiona hata hujui kufanya kazi, hiyo ni pepo ya udhaifu, imekukamata na imekufunga. Haleluya. Ambia aliye karibu na wewe, pepo ya udhaifu itoke.
Pepo ya udhaifu itoke.
Simwambie.
Pepo ya udhaifu itoke.
Kwani unamuogopa? Kwani unamuogopa?
Pepo ya udhaifu itoke.
Kama unamuogopa uniambie nikuje nimwambie.
Pepo ya udhaifu itoke.
Haleluya.
Amen.
Pepo ya udhaifu itoke.
Pepo ya
Ihame. Haleluya.
Amen.
Umekamatwa unakaa kama kuni kwa nyumba, kama kuni kwa kazi, huna kazi ya kufanya kwa sababu umekamatwa na pepo.
Amen.
Si eti huwezi fanya kazi, ni kwa sababu umefungwa ukae hapo tu, ukaange hapo.
Amen. Amen.
Haleluya. Pepo itoke ufanye kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji umtolee Bwana, tunahitaji umfanyie Bwana kazi. Na wewe umekubali pepo tu, wacha nikaange hapa kila siku.
Amen.
Unaangalia barabara, chakula ikuje na nani? Toka hiyo pepo itoke
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Hiyo pepo itoke, utafute upate, utafute ikuje.
Amen. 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 Yes.
Haleluya.
Yes.
Na ninaomba leo pepo wanapoama, kazi siwatafute, kazi watafute, pesa siwatafute.
Eh. Kwa jina kuu la Yesu. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati unafanya kazi unaibisha pepo,
Eh. Amen.
unaibisha pepo.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Si eti unakaa hapo ukiwa umefungwa na pepo, pepo ya udhaifu.
Eh.
Mwanamke akafungwa na pepo ya udhaifu. Yesu akaya akaiangalia, akaiambia pepo, hauna nafasi kwa huu mwili. Haleluya.
Amen.
Na akaambia pepo, toka.
Amen.
Leo ihame.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Maandiko anasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 13. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka.
Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka.
Mara hiyo akamtukuza Mungu.
Mara hiyo akamtukuza Mungu. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hata kama kuna pepo inataka kufunga mikono, usimtukuze, atatukuzwa. Pepo itatoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua unaweza ambiwa pigia Bwana makofi, pepo inakwambia ushangilie Bwana kwa nini? Wewe kaa tu. Wewe kaa tu. Haleluya. Pepo ya udhaifu itatoka. Haleluya.
Amen.
Mwambie aliye karibu na pepo ya udhaifu ihame.
Pepo ya udhaifu ihame.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu akanyoosha mikono akainenea, akaiambia, wewe pepo. Kwa huu mwili si wa pepo, huu ni mwili wa kuniabudu. Haleluya.
Amen.
Hapa hii mwili ni makao yangu, wewe si makao ya pepo.
Amen.
Na hiyo pepo ihame sasa.
Amen.
Haleluya. Hebu na tuendelee.
Amen.
Maandiko akasema nini?
Mstari wa 14.
Hebu sikia mambo.
Basi mkuu wa sinagogi
Basi mkuu wa sinagogi
alikasirika kwa sababu Yesu.
Hebu sikia sasa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu sikia mkubwa mwenye anasema, mkuu wa sinagogi. Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo pepo imeamrishwa, imetoka. Hata pepo ikitoka si eti watafurahia sana.
Amen.
Watakuchukia na watajaribu kujenga madhabahu ingine ya mapepo, lakini naomba ishindwe.
Eh. Eh. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Watakuchukia kwa sababu ya matendo ulionayo.
Eh.
Ah, Bwana apewe sifa.
Amen.
Mkubwa wa sinagogi akasema nini?
Alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato.
Alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato.
Akajibu akawaambia mkutano, kuna
Akajibu akawaambia mkutano,
Amen.
Sema ishindwe.
Ishindwe.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wamekasirika, wameona wasimame kwa yale madhabahu Yesu anatumia. Kumbe wanaweza panda kwa hiyo madhabahu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kumbe wanaweza panda hata kwa madhabahu na wakubaliwi. Wanasimama kupigana na neno ambaye Mungu ananena. Haleluya.
Amen.
Sauti ya Bwana ikisimama, wanasimama kinyume na hiyo sauti. Anakuja anawaambia, kuna siku za uponyaji, kujeni hizo siku, lakini ya leo, katika ibada ya leo si siku ya uponyaji. Na akakasirika sana, anasimama kuwatabiria, kuwaambia maneno ya kupingana na neno la Mungu. Sishindwe.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ambia aliye karibu na ishindwe.
Ishindwe.
Hapa ai wapinge wasipinge, miujiza itaonekana, maajabu yataonekana, makubwa yatatendeka, ishara na miujiza zitafuatana na watakayeamini.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Akakasirika na akaongea, maandiko ikasema nini? Hebu tuendelee.
Mstari wa 14. Samahani, mstari wa 15. Lakini Bwana akajibu akasema,
Lakini Bwana akajibu akasema,
enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, amfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi,
enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, afungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye Kumnywesha?
aende naye kumnywesha?
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye anasikia vibaya kwa watu kupokea uponyaji, lakini ameacha, amefungua punda, ng'ombe, kuku amepewa unga, kila kitu imepewa maji. Haleluya.
Amen.
Lakini anaona kupokea uponyaji ni hatia. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu watakuhesabia hasara wakati umebarikiwa. Hata ukipokea uponyaji wakiona unafanya kazi yako, oi, watakuhesabia hasara. Nani aliponya huyu? Na watakuja kukuuliza ulienda ukakunywa dawa gani? Hata mimi nimegonjeka ugonjwa kama ile imekubeba. Naomba tu nielezee dawa yenye ulitumia nikatumie. Nilienda kwa mtumishi wa Mungu akakomandi hiyo pepo ikaniachilia, kwa sababu ilikuwa ni pepo. Ni wapi hapo? Isiolo Mwangaza deni hapo. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu tuendeni tukapigana na hiyo pepo na tuirudishe kwa mwenyewe. Wengine wanakujanga hapa kujua mahali umepokea nguvu na uponyaji, ndio wapigane na hiyo madhabahu wakurejeshee zile nguvu zako tena. Sio pepo ishindwe.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Sio pepo ishindwe.
Yes.
Na ninanena hata wakijua hakuna kitu watafanya hii madhabahu.
Hey. Amen.
Itanena, itanena.
Yes.
Itaachilia, itaachilia.
Yes.
Watapokea, watapokea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sikia niwatabirie siku ya leo.
Hey.
Endeni mwambie maadui zenu leo kimeumana.
Hey. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Leo ni kubaya.
Amen.
Na kuanzia kesho ni kubaya.
Amen.
Wakikuona wataona moto.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanachukia kile kinafanyika.
Amen.
Na ndio maana wataishi kupigana na sisi. Nashukuru sana kijana alituombea na akaombea madhabahu. Haleluya.
Amen.
Hata nyinyi mpokee hiyo neema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanapozidi kutuombea tunawaombea.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasimama kuongea, adui anasimama bado katika yale yale madhabahu. Wote wawili wanapigana, pana, hapana, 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 hapana. Pepo ishindwe.
Kwa jina la Yesu.
Mara ya mwisho pepo itashindwa. Hebu na tuendelee na andiko.
Mstari wa 16. Na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18
Na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani alimfunga miaka 18 hii haikumpasa
hii haikumpasa samahani, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya
haikupasa afunguliwe kifungo hiki Sabato. Haleluya.
Amen.
Kwa sasa mtu ameishi kuwa amefungwa miaka 10 na ngapi?
Na nane.
Miaka 10 Na sasa amefunguliwa ndio mko na hasira.
Na nane.
Haleluya.
Amen.
Wakati amefunguliwa ndio mnaanza kujadiliana. Nakwambia huyo mchungaji, hayo madhabahu, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukienda kwa mwenye anataka kuja hapa hivi apokee, unaanza kumwambia hapana, usiende kwa hiyo madhabahu. Wewe wacha, wewe wacha. Anakupinga kufikia hiyo madhabahu yaliyo na neema yako. Si ashindwe.
Kwa jina Yes.
Si ashindwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anayekupinga kwa hii madhabahu huyo ni pepo. Huyo ni nani?
Pepo.
Huyo ni nani?
Pepo.
Ako na pepo. Na hiyo pepo haitaki upokee baraka. Kuna kitu anaona ukikuja hapa kitatoka kwako. Na ikitoka utajisaidia. Na kwa sababu hataki ujisaidie, atakunenea mabaya ya nini? Ya madhabahu. Sema ishindwe.
Amen.
Sema ishindwe.
Ishindwe.
Sema ishindwe.
Ishindwe.
Na kuanzia hapo maadui wakuje tuwahubirie.
Amen.
Wakuje waone mahali mnapokea baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Baba, utaenda Ukambani uambie nilienda Isiolo nikapona. Na maana ni adui wakuje hapa.
Amen.
Watoke Ukambani wakuje.
Amen.
Na ninawaita kwa hii madhabahu wakuje.
Yes.
Wakuje.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watoke Ukambani wakuje.
Yes.
Na wakikuja. Come on. Kuna manyoka zitaondoka kwao maana wanafanya kazi na nyoka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Si umpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Hayo si sadaka ya Bwana jamani.
Glory to Jesus.
Leo pepo ihame.
Amen.
Pepo itoke.
Amen.
Luka hiyo hiyo 11.
Amen.
Turudi hapo 11 mstari wa 14. Leo tunanena na pepo. Pepo chini, pepo chini ya pepo.
Amen.
Maandiko yanasema nini?
Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 14. Naye alikuwa akitoa pepo bubu.
Alikuwa akitoa pepo bubu.
Ikawa pepo alipotoka, yule bubu akanena.
Ikawa pepo alipotoka, Yule bubu akanena.
Makutano wakastaajabu.
Makutano wakastaajabu.
Mstari wa 15.
Haleluya.
Amen. Amen.
Alikuwa na pepo
bubu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huyu pepo alikuwa nani?
Pepo bubu.
Pepo
bubu.
Kumbe hata kuna pepo bubu. Haleluya.
Amen.
Bubu anajuaga kuongea?
La.
Eh?
La.
So ukiona mtu ni bubu, anaweza kuwa si yeye, ni pepo imemfunga. Unaweza ukafungwa na pepo bubu maisha yako yote, unaishi kuongea na mikono tu, bubu. Na ni pepo, si wewe. Ni pepo imekuja ikakaa ndani, sasa haikuachilii uongee. Huyo pepo ndiye anafanya nini? Eh? Huyo pepo ndiye anafanya nini? Anaongea. Kwa hivyo mkiona mtu amepokea uponyaji hapa akaongea, alikuwa nani? Nani alikuwa amemfunga?
Pepo.
Pepo?
Bubu.
Pepo?
Bubu.
Si wakuje waongee.
Kwa jina la Yesu.
Si wakuje waongee.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nawaita bubu mahali wako.
Hey.
Wao sio bubu.
Hey.
Wao ni pepo bubu imewafunga.
Hey.
Na wakifika hapo wataongea.
Amen.
Huyo kijana alikuwa na pepo bubu.
Hey.
Yesu alipokutana na yeye, akaongea, akatoa sauti.
Hey. Amen.
Pepo bubu ikaondoka.
Amen.
Sio pepo aondoke.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu na tuendelee. Maandiko akasema nini?
Mstari wa 15. Wengine wao wakasema,
Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebubu, Mkuu wa mapepo.
atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa mapepo.
Haleluya.
Amen.
Hebu sikia vita sasa.
Sikiza vita. Sikia nini?
Vita.
Haleluya.
Amen.
Wewe sikia vita. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pepo inapoondoka hawakosi cha kusema, kwa sababu wao bado wanakuona ukiwa na nini? Ukiwa na pepo, si ndio? Madhabahu inapotetea mtu hawakosangi cha kusema za hayo madhabahu. Lazima watafute kile watazungumza cha madhabahu. Maandiko yasema hawakuamini kazi anayofanya katika hayo madhabahu. Wakasema ndio huyo mtu ameongea, lakini amemtoa huyo pepo na mkubwa wa mapepo. Haleluya.
Amen.
Si hata wao watafute huyo mkubwa wa mapepo, mapepo yaondoke.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Hebu mpatie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Mazuri yanapoonekana kwa madhabahu, wanazidi kutafuta mabaya.
Amen.
Haleluya. Yesu anapoambia pepo toka na pepo inatoka miaka 18, wanasema ndio amepona, lakini ni mkubwa wa mapepo amekuja akazungumza yakatoka. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Naomba viwete watembee wakuja washuhudie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vipofu waone wakuja washuhudie.
Amen.
Ametoa pepo ndio, lakini amemtoa na pepo inaitwa Beelzebub. Kumbe wao wako na mapepo, iko na majina na wanajua mapepo zao. Haleluya.
Amen.
Wanajua mapepo yao. Maandiko yanasema nini? Tuendelee tumalizie. Nataka watu leo waombe waondoe pepo ya udhaifu.
Mstari wa 16.
Pepo iliyokufunga leo itakuachilia.
Amen. Mstari wa 16. Wengine walimjaribu.
Wengine walijaribu
wakimtaka.
Soma kama msomi jameni. Come on.
Wengine walimjaribu.
Wengine walimjaribu Wakitaka ishara Itokayo mbinguni.
wakimtaka ishara. itokayo mbinguni.
Tuendelee.
Mstari wa 17. Naye akajua mawazo yao.
Naye akajua mawazo yao.
Akawaambia, kila ufalme
Akawaambia, kila ufalme
uliofitika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka.
uliofitirika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba Huanguka. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tutambue nguvu ya hii madhabahu.
Amen.
Ambia aliye karibu na tambua nguvu za madhabahu.
Tambua nguvu za madhabahu.
Mwambie tena, tambua nguvu za madhabahu.
Tambua nguvu za madhabahu.
Leo nataka kuongelesha pepo. Na leo tunapoongelelea ongea na pepo, lazima itutambue itoke ndani ya mtu yame.
Amen. Kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu muulize aliye karibu na uko tayari pepo waondoke?
Uko tayari pepo waondoke? Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hebu muulize tena, uko tayari mapepo yaondoke?
Uko tayari mapepo yaondoke?
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mwambie yatahama. Haleluya.
Amen.
Simwambie tena yatahama.
Yatahama.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mapepo yahame.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mapepo yahame.
Yesu Kristo.
Yaliyokubeba miguu yahame.
Amen.
Yaliyokubeba mgongo yahame.
Amen.
Yaliyokubeba kichwa yahame.
Amen.
Yaliyokubeba kwa mikono yahame.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mapepo yahame.
Yes.
Yaone mlango.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu walifungwa na mapepo. Hata akili zao hazifanyi. Pepo ihame.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Pepo
Amen.
Ziko na majina. Hiyo mapepo chini.
Kwa jina la Yesu.
Mapepo chini. Haleluya.
Amen.
Yaanze kuhama kwako.
Amen.
Hata kwa nyumba yako yahame.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kwa nyumba yahame.
Amen.
Unaweza enda kwa mama amekaliwa na pepo hata kwa nyumba, hananga la kufanya, maana alikaliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile siku anajua kuna mgeni anakuja, ndio huwanga anaosha vyombo zinakuwa safi. Hiyo ndio siku atachukua, atajua kuna kakitu kanaitangwa kastilo ya kung'arisha. Lakini pepo hapo ingine ilifunga, akakuwa dhaifu kabisa. Tena unakutana na geti pale na sufuria na vikombe. Hii watoto hawa watoto, mkute bahati mbaya alikamatwa hananga shughuli. Haleluya. Na ni baba, ni kwa boma yake. Hawa watoto, hawa watoto. Sasa wananiaibisha, hawa watoto wananiaibisha. Na hiyo ni sufuria zimekutana naye kwa mlango huko. Pepo ilifunga, zihame.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine hawapendangi hata wageni kwao. Wanajua mgeni akikuja hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Dada, kuambia dada mwingine anataka kukutembelea kesho, hapo ndio atang'ara. Jaribu uende kama hujamwambia, utakuta venye ako utashangaa. Sufuria yenye ilipika ile wiki ingine bado.